J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa zaidi, kama bado haujagusa button ya subscribe, gusa ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na kikubwa tunaizungumzia Mwananchi Day siku ya jana katika dimba la Benjamin William Mkapa. Utambulisho wa wachezaji wa Young Africans ni kitu ambacho wananchi wamefurahi kweli kweli kuona wachezaji wao wapya, lakini mechi aina yake baada ya Young Africans kuishuhudia katika pre-season mashindano ya Mpumalanga Cup Toyota, ambapo Young Africans kiukweli walifanya vizuri, lakini wananchi wa kuishuhudia mechi hizo live katika ardhi hapa nyumbani walitazama kupitia runinga zao. Jana katika dimba la Benjamin Mkapa usiku ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya kiushindani tofauti na mashabiki wengi wa soka kutoka hapa nyumbani walivyodhania, wakiona performance ya Young Africans na Red Arrows kama kwa Young Africans ingekuwa simple sana kumfunga Red Arrows, lakini haikuwa hivyo. Na tulishuhudia kipindi cha kwanza Young Africans yakiongozwa bao 1-0, lakini mechi baada ya kutamatika, yani full time, Young Africans alikuwa ameshinda ushindi wa bao 2-1, bao safi kabisa la Mudathir Yahya, lakini pia bao la penalty la Stephane Aziz Ki baada ya kufanyiwa makosa au madhambi mpira wa kwenye box Nickson Kibabage. Sasa Young Africans akapata ushindi huo na ilikuwa ni furaha kwao. Young Africans kipindi cha kwanza mwalimu Miguel Gamondi alipanga kikosi tofauti na kipindi cha pili, kwa sababu kila mchezaji aonyeshe uwezo wake, na ndicho kitu ambacho tumeona performance ya mchezaji mmoja mmoja. Utaniambia katika performance kipindi cha kwanza kikosi kilichocheza na performance ya kikosi cha kipindi cha pili, ipi imekubamba ile mbaya? Lakini hapa niko na maoni ya mchambuzi Hans Rafael. Katika ile mechi ameona mambo matano ya msingi ambayo ameshare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kama bado haujaona basi nikusogezee kile ambacho amekiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram, mchambuzi kutoka Crown Media. Hans Rafael anasema kwamba tano kuntu za Hans Rafael. Cha kwanza ambacho amekiona Hans Rafael katika mechi ya jana ni Pira Gamondi, akisema kwamba mechi ya pili mfululizo Yanga wameingia na 4-3-3, Aucho amesimama kama kiungo mmoja mzuiaji, yani single pivot, huku mbele yake wakisimama viungo watatu wenye asili ya ushambuliaji, yani attacking minded midfielders, Abuya, Pacome, Chama. Kwenye huo mfumo Pacome na Chama walitumika kwenye free role, walitakiwa kwenda popote ili kufanya vitu vitokee. Ni wazi msimu huu Gamondi anahitaji kushambulia zaidi. Cha pili ambacho amekiona Hans Rafael ni pressing game. Don't allow the opponent to build from the back. Yanga ya msimu huu ina press kweli kweli, inatia pressure kwa wapinzani mpaka wanafanya makosa kwenye ujenzi wa mashambulizi. Hii inawasaidia sana kupata mianya ya kushambulia pale wanapoiba mpira kwenye zoni ya mpinzani. Cha tatu ambacho amekiona Hans Rafael ni squad depth. Kwenye utambulisho wa kikosi sijasikia jina la Skudu, Gift Freddy, Zawadi Mauya, Metacha wala Lomalisa, lakini bado Yanga wametumia vikosi viwili tofauti na boli limepigwa. Ni wazi msimu ujao Gamondi ana uwanja mpana wa kuchagua kikosi cha kwanza imara. Kitu cha nne ambacho amekiona Hans Rafael ni fighting spirit, akisema kwamba moja kati ya silaha kubwa ya Yanga ni roho ya upambanaji. Kuna siku wanacheza vibaya ila wanashinda. Haijalishi mpinzani ametangulia, ila watatuliza vichwa kurudi mchezoni. Watakusaka mpaka ushindi upatikane. Hii inawasaidia kushinda mechi nyingi ngumu. Cha tano ambacho amekiandika Hans Rafael ni mchezaji Shadrack Boka na Nickson Kibabage Bato, akisema ule upande wa kushoto wa Yanga una ushindani haswa. Mguu wa kushoto wa Boka una mamlaka sana, muda wote anaweza kushambulia, kila wakati unamkuta kwenye zoni ya wapinzani. Kibabage yeye ni silent killer, hazungumzwi sana, ila kijana ni fullback mzuri, anaweza kudribble, kupandisha mashambulizi kwa wingi. Hakika ni vita yenye faida kwa Yanga. Lakini cha mwisho msisitizo akisema kwamba NB, Yanga ni ile ile jana, leo, kesho na kesho kutwa, hivyo tarehe 8 jipangeni. Hans Rafael akimaliza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika mambo matano ambayo ameyaona kupitia Mwananchi Day, mechi ambayo Young Africans wamecheza dhidi ya Red Arrows, lakini akisisitiza kwamba tarehe 8 Simba Sports Club wajipange, maana hapa akiwasisitiza wapinzani wa Young Africans Simba Sports Club, kwa sababu ameshaichambua katika mambo matano, Akisema tarehe 8 wajipange, na maana hapa HANSI RAFAEL moja kwa moja yeye anatupa dongo kwa Simba Sports Club. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika HANSI RAFAEL katika mambo matano ambayo ameyaona na ushauri ambao amewapa Simba Sports Club, kwa sababu ndio opponent ambaye anaenda kukutana na Young Africans hivi karibuni baada ya michezo ya siku za kusherehekea sajili na utambulisho wa wachezaji kumalizika. Simba Day, ubaya ubwela na Wananchi Day, nyie hamuogopi, ambapo tumeshuhudia katika dimba la Benjamin Mkapa siku zikifuatana, tarehe 3 Simba, tarehe 4 Young Africans. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.